Kila kitu ni hatua.
Bado nasimamia pale pale. Kuna watu ambao walikuwa wanaambia kwamba makundi ambayo mtaingia ni makundi ya WhatsApp.
Makundi ya WhatsApp wakasema Feisal amekuja Azam Football Club kupotea, hatacheza makundi, Azam hawana future, maskini ya Mungu, sijui yule Ibenge ndo ameenda kupotea. Lakini here we are, baada ya miaka 20 kocha Ibenge ndo anatupeleka hatua ya makundi. Leo tuko hapa pamoja na misingi imara ambayo ilijengwa na walimu waliopita kwenye klabu yetu Azam FC. Tunajivunia hiki ambacho tumekipata leo. Feisal Salum Abdallah participant wa mechi zote nne, ziko mechi alizofunga, zipo mechi alizokuwa na wakati bora kama mechi ya leo. Bahati mbaya na mimi roho imeniuma kuona tunafunga magoli 7, Feisal hana goli hata moja.
Hajafunga hata.
Roho imeniuma, lakini yani anapika, anapakua, vijana wanakula, afu KMKM wanaulizwa vipi, mnajisikiaje mnavyopakuliwa na Feisal chakula?
Alikuwa anawapikia tu wenzake. Umeshiba bado?
Mnavyopakuliwa na Kitambala hapo, kapakua sahani mbili, anavopakua sopu, mnasikia raha.
Ibwe goli 9 kwenye mechi mbili tofauti. Pengine watu wanaweza wakasema kwamba KMKM hawakuwa bora au mmepata timu ambayo sio size na Azam FC. Unaweza ukazungumza nini kwenye hicho?
Hiyo kama mtu akikupiga ngumi ya jicho akakuuliza unaonaje, naona mzibua ya sikio, unamuuliza unajisikiaje? Sawa sawa, eh? Kupata magoli 9 kwenye mechi moja yenye mikondo miwili ni jambo la kujivunia sana. Na KMKM kama ni wabovu, walifika hapa vipi? Walikuja huku kufanya nini? In fact wana timu nzuri na ndio maana wamequalify kucheza hatua kama hii. Kwenye hii michuano usicheke na mtu yoyote. Kila aliyokuwa mbele ni Man City huyo, pigana naye. Kila aliyokuwa mbele yako ni Barcelona huyo, fumwana naye. Kila atakayekaa mbele ni Liverpool kwao, nyonyoa kuku huyo. Ukiwapa huo serious, ukawazingatia, utafikia hayo malengo ambayo unayataka. Kwa hiyo KMKM sio timu ndogo na 9 pia sio ndogo. Kwa sababu ukizigeuza chapati kutoboa, labda uwe na safleti humo tumboni. Hivi hivi kazi inakuwa ngumu. Kikubwa ni kwamba timu imepata ushindi magoli 9 ndani ya mechi mbili, magoli 13 overall kwenye mechi zote 4 bila kuruhusu wavu kuguswa na timu yoyote.
Kutoka kwenye hizi hatua sio kazi ngumu sana, naweza nikasema hivyo. Mmeshaingia kwenye hatua ambayo ni ngumu zaidi kwenu. Nini ambacho pengine wategemee mashabiki wenu wa Azam FC, lakini pia kwa wachezaji kile ambacho wamewaahidi kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya CAF?
Sisi tuliambiwa kwamba ni ngumu sana Azam FC kuingia kuvuka preliminary round kwa sababu bado ni timu ya kawaida, ni pagumu. Lakini alhamdulillah tumefanya jitihada, tumefanya mapambano yetu, tumetoboa, tujatoboa.
Mmetoboa.
Huko makundi tunakoambiwa ni pagumu, nature ya timu ni hizi hizi ambazo zimecheza huko preliminary, na tumefanya homework yetu vizuri, tumefanya assessment vizuri, kila kitu tumejiridhisha kwamba tutakwenda kucheza makundi kama qualifiers, ikiwa ni lengo ambalo tuliliweka, lakini hatutakwenda kucheza tu, tutakwenda kushindana
Tunataka muone. Kwani umepata taarifa kwamba kuna timu nyingine ambayo imeshinda magoli mengi zaidi tofauti na Azam FC kwenye hatua
kwenye preliminary round. Mechi moja ya mikondo miwili ni Azam Football Club pekee mpaka sasa magoli 9. Ndio maana nikasema tumeweka historia ya klabu yetu kwenye uwanja wetu wenye historia na klabu zingine kwenda hatua ya makundi kwa mtindo wa kihistoria. Yaani klabu inaingia makundi, inafunga magoli mengi kwenye mchezo huo huo, inaingia ikiwa imecheza mechi zote nne, I mean mechi zote nne home and away, home and away bila kufungwa goli hata moja, na imefunga magoli 13.
hata moja?
Sijui kama unanielewa.
Hizo goli hauoni kama watani wanaweza wakazirudisha wapinzani wenu kwenye ligi kuu ambao wanaoshiriki kwenye michuano ya kimataifa?
Wapinzani wetu kina nani? Kwamba watatufunga sisi kwenye ligi kuu?
Hizo goli 13 ambazo mmezijumlisha overall na wao pia wakicheza michezo yao ambayo imebakia.
Sasa ndo kila mtu ashinde mechi yake kama ni rahisi.
Ibwe, kuna ile kauli mbiu timu bora bidhaa bora, lakini watu wakanaigeuza bidhaa bora timu mbovu. Kwa haya matokeo, je, kuna mabadiliko yoyote?
Nafikiri sasa watakuwa na majibu mazuri. Au vipi? Tangu amekuja Ibenge nimesikia sana milio. Wakati anakuja Jephte Kitambala milio ni mingi. Wakati amekuja Barakat Himidi milio ikaendelea. Yaani kila tunavyosogea decibel zile za sauti zinafanyaje? Zinapanda. Kuna wakati watasema tu. Huwa wanaanzaga kutubeza, wanatubeza, wanatubeza, afu wanasema mbona kawa wanapika kitu wale. Kwa hiyo msiwashtue sasa hivi,
Mashabiki wa Azam FC,
Na kweli alisema, rafiki yangu alisema,
waacheni. Msiwashtue.
tafadhali tulikuwa tunaomba maeneo ambayo amesimama Zaka za Kazi ili tuweze kuagana naye.
Ali alisema mnakutana naye sana huko wakati kipindi cha usajili kilipokuwepo. Kwa hiyo kama kuna timu inabidi ichungwe ni Azam FC na wala si timu zingine.
Zaka za Kazi Anawaita mashabiki wa Azam FC.
Acheni muda uamue. Umenielewa eh? Acheni muda uamue. Tuwaache wafikirie wanavyofikiri. Acha sisi tufanye tunavyoona ni sahihi kwa ajili ya klabu yetu na kwenda huko mbele.
Tafadhali waliokuwa getini huko mnaruhusiwa kuingia uwanjani ili tuje tuagane na
Tutafikia namna. Tutafikia namna. Mpaka kakaangu.
Kila la heri.
Nashukuru kwa support pia.
Poa poa, pamoja sana.
Kwamba waliwaambia makundi ambao mtakwenda nyinyi,
Kuna mtu mmoja, njoo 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 shehe, njoo kwanza. Huyu bwana yeye kwake inaitwa, alikuwa anasemaga dabo kanyaga twende, tumechelewa, tuko nje ya muda.
mashabiki wenu namnao
Na sasa hivi njoo akuone basi. Au unaogopa kupigwa mawe kupopolewa ukitoka hapa? Haya, boma ye. Umemwona bwana? Bwana dabo kanyaga twende, tumechelewa, boma ye. Katuma mwakilishi.
Tumechelewa sana
Leo wamegeuza wanafiki, wamegeuza.
kutoka
Sasa hivi ni Ibenge, kanyaga twende, tumechelewa.
tega twende balaa
mmetafuta mpya.
mpya kivipi bwana?
Au na upepo.
Imebadilika jina tu pale mbele. Slogan ni ile ile, inabadilika jina.
Ile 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 ile, mboga moto,
Yaani msikiti mpya, shehe yule yule.
mboga moto, ugali moto, kila kitu moto, mpaka maji ya moto.
Ibenge kawafurahisha.
Sio katufurahisha tu nchi nzima, mpaka wale ambao hawataki.
Kafurahisha nchi nzima.
Sasa hivi watasema wewe mna medani. Medani sio ubingwa, ndio tunaenda kuchukua. Hii haina mbili, haina kabaya,
Na kama tumeingia makundi, bwana nakushukuru ndugu yangu. Na kama tumeingia makundi hata medali tutashimu.
haina kwere.
Unakumbushwa kujitokeza kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 2025 pamoja na mwenzangu.
Piga
Imeandikwa hapa pamoja na nani?
mwenzako ambaye ni nani?
Pamoja na mwenzangu. Sasa mwenzako ni kwenye message, mwenzangu nikisema mimi. Kwa hiyo nimekumbushwa hapa tarehe 29 kwenda kupiga kura pamoja na mwenzangu.
Ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
Mwenzangu. Chama chenyewe kimesema hapa kuhusu mwenzangu, akijataja jina la mtu. Mzee mwenzangu, njoo kwanza,
Sasa ndio namjua mwenzangu.
Bwana.
njoo kwanza hapa. Nilisema mechi ikiisha nitashangilia, nitabinuka uwanja mzima. Hiyo nguvu sikupata baada ya mechi kuisha.
Kwa nini?
Nimekaa pale nikakumbuka tulivyoambiwa kwamba makundi pekee tutaenda ni ya WhatsApp.
Aisee, wametusema sana.
Nikakumbuka kwamba makundi pekee eti ni foleni za kwenye viwanda kule Vingunguti tutakazopanga na Mzizima. Sisi tukasema insha Allah, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, itakuwa.
Naam, naam, naam.
Hebu mashabiki mmetuheshimisha leo.
Kwa kweli.
Mashabiki mmetuheshimisha. Na katika watu wanatembeza viboko kwa viongozi wa Azam Football Club na wachezaji, timu ikiumba, huyu bwana ni mmoja wapo.
Anawachukua.
Anatembeza viboko. Viboko maneno anaweka.
Nikajua fimbo.
Leo mmekuja kwa wingi mashabiki, hivi ndio mnavyotakiwa kuja uwanjani.
Kabisa. Naam, naam, naam.
Zungumza na mashabiki wenzio kwanza, alafu tujimwage.
Binafsi naitwa Abedi Mohamed, natokea Arusha. Kama anavyosema, ni mtu ambaye huwa sicheki timu ikifanya vibaya.
Na kila mechi unapanda basi unakuja dai, ikiisha unapanda basi unaondoka.
Kabisa kabisa kabisa. Hivi kesho naondoka kurudi Arusha. Kwa kweli tumefurahi sana, hatuna kitu ambacho tunaweza tukasema zaidi, maana furaha ikizidi hata la kuongea pia unafanyaje, unalikosa. Zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na huu ni mwanzo bora, njia tumeiona, haturudi nyuma.
Pengine ni mafanikio makubwa zaidi kwenu.
Yes, kwa sababu sisi tunasema hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, maana yake ni kwamba huu mwanzo hautakuwa sa mwanzo wa kurudi nyuma, ni mwanzo wa kwenda mbele. Endeleeni na jamaa.
Sawa.
Bwana Ibwe, tumemsikia